Zimekuwa hazipo kwenye ofisi yetu, na kama zipo, Mheshimiwa Spika, kwa sasa labda pengine kwa taarifa za zamani, lakini kama kuna taarifa hizo, Mheshimiwa Spika, naomba nipate hizo taarifa niweze nikafanyie kazi. Lakini utakuta kama kuna mtu ambaye amechelewa ndani ya siku 60, ni yule ambaye pengine kuna dosari za wazi ambazo zinaweza zikasababisha au kupelekea changamoto katika kumfanyia malipo yake. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Ushauri wa jumla, kama ambavyo waajiri wakichelewesha fedha, sheria inataka walipwe riba kwa yule mwajiri ambaye amechelewesha, na upande wa mifuko inapomcheleweshea huyu mtu pesa yake, na kwenye kule tuweke riba ili wawe wanawaisha. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo hapo tutawatarajia mabadiliko ya sheria ili na wao wakibanwa hivi na wao watawaisha hela za wananchi. Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi, aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya watumishi wa umma nchini.
Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi anauliza, je, serikali haioni haja kurejesha fao la kujitoa kwa watumishi na kupatiwa michango wanapoacha kazi bila kusubiri umri wa miaka 55 au 60?
Mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mfumo wa kinga ya jamii unalenga katika kuhakikisha kuwa wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii wanapata sifa ya kulipwa pensheni badala ya michango yao. Hata hivyo, inapotokea wanachama kuondoka kazini kabla ya umri wa kustaafu, serikali imetayarisha kanuni za mafao ya mwaka 2023 ambazo zinamwezesha mwanachama kupata mafao ya mkupuo maalum kulingana na sifa alizonazo kwa wakati huo. Mheshimiwa Spika, lengo kuu la serikali ni kuwakinga wananchi wake dhidi ya majanga kama umaskini uliokithiri, uzee, ugonjwa na kukosa kipato. Hivyo natoa rai kwa wanachama na wananchi kuwa utamaduni wa kuendeleza uchangiaji wa mafao katika mifuko ya hifadhi ya jamii wanapobadilisha waajiri ili kuendeleze kutoa michango ili kutokubadili wanapobadilisha kazi za waajiri ili wasipoteze haki yao ya kupata pensheni pindi wanapostaafu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Antipas Mgungusi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kulingana na majibu ya waziri inasema kwamba kuna wale ambao wanajitoa kabla muda wa kujistaafu, kabla muda wa kustaafu, kuna utaratibu maalum kwenye kanuni kwamba watalipwa mafao kwa mkupuo kulingana na sifa ambazo wanazo kwa wakati huo. Je, ni sifa gani ambazo mtu anapaswa awe nazo kwa wakati huo ili aweze kurejeshewa fedha? Swali la pili, Mheshimiwa Spika. Swali la pili, hawaoni haja sasa ya kuruhusu watu wale ambao wanaacha kabla ya muda hawajafika sifa ya pension kwa maana miezi 180 kurejeshewa walau michango yao na michango ya mwajiri ili iweze kuwa mtaji kwa wao kujiajiri kama ambavyo tunahubiri siku zote kuhamasisha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwenye kanuni inaeleza kwa mwanachama ambaye pengine namna gani ambavyo anaweza akapewa mafao yake kwa mkupuo kama jinsi alivyouliza. Sifa ambazo zimeainishwa, moja ni kwamba kanuni zinaeleza awe ameachishwa kazi, na akiwa ameachishwa kazi katika kipindi ambacho ni cha miezi 6 ataanza kulipwa fedha hizo kwa kuangalia akiwa na matarajio au matazamio kwamba anaweza akapata ajira nyingine. Ikitokea hajapata ajira ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na nusu, Mheshimiwa Spika, hapo anaweza akafanya maombi ya kuweza kupewa fao lake sasa la kujitoa. Na nikijibu pamoja na swali lake la pili katika msingi huo huo kwamba hata yule ambaye amechangia, kama ikitokea amechangia kwa zaidi ya miezi 180, manake huyo atakuwa tayari na sifa ya kuweza kupata pensheni. Lakini ikiwa chini ya miezi 180, Mheshimiwa Spika, huyo anaweza akaomba kama jinsi ambavyo nimeeleza katika kipengele cha kwanza na kwenye jibu langu la msingi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Rais.